Mungu amenibariki leo. Nimepata sana kuliko jana. Yaani hapa nimjazie mke wangu tuzo kila kitu ndani, ili ndani ya siku hizi tatu zijazo niwe naenda kula tu na kulala. Hapa sitaki kusikia mara kitunguu hamna, nyanya hamna, dagaa hakuna. Hapana. Kibanda kimoja cha sokoni na kiamsha nyumbani kwangu. Yes. Sawa sawa.
Nimechelewa, lakini moyo wangu uko kwako, nakusubiri. Niko tayari kufanya kazi ili tuwe pamoja, tuishi kwa furaha. Nakupenda sana, usiniache. Hata upepo ukivuma na hata bahari ikichafuka, nitashika mkono wako kwa sababu wewe ni nyota yangu. Moyo wangu umechagua wewe, hakuna umbali wala muda utakaotutenganisha. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga wa jua usiokoma. Kila ndoto ninayoiona ni sura yako ikinitabasamu, na kila sauti moyoni mwangu ni wimbo wa upendo wetu. Tukipita gizani, nitakuwa mwanga wako, na tukipita mawinguni, nitakuwa sauti yako ya tumaini. Moyo wangu umechagua wewe, na nitapaza sauti hadi mbingu zisikie. Upendo huu ni wa milele, kama nyota hazizimiki kamwe. Moyo wangu umechagua wewe, na nitapaza sauti hadi mbingu zisikie. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga wa jua usiokoma. Moyo wangu umechagua wewe, uchague wewe, na nitapaza sauti hadi mbingu zisikie. Upendo huu ni wa milele, kama nyota hazizimiki kamwe.
Yaani sijui ni mkaa wa namna gani, mkaa wenyewe hauwaki, tazani umenyeshewa na mvua. Mume wangu atafika hapa akuta hata chakula kijaiva.
Nimechelewa, lakini moyo wangu uko
Mke wangu.
Mume wangu,
Simama.
hatimaye Mungu amejibu. Na mimi umeamua kunifungulia ka kibanda ka biashara hapa nyumbani.
Hapana mke wangu. Unajua leo nimepata kidogo vijipesa. Kwa hiyo nikaamua ninunue mahitaji ya jumla. Maana hizi kazi zangu hazieleweki. Kesho naweza nisipate. Kwa hiyo hapa nimeleta mahitaji ya wiki nzima.
Asante sana mume wangu.
Kutana na macho yako.
Napenda sana unavyopambana kwa ajili yetu. Ibarikiwe ile siku ambayo nilikutana na wewe.
Wala usijali mke wangu. Huo ni wajibu wangu. Ila ile siku naleta maji kwenu, sema ulinichanganya. Nilitamani nipageuze jangwa ili nilete maji kila siku.
Mume wangu, ulitaka kiwi tuwe.
Kila pumzika ahadi kwamba tutapotea tena, na hata upepo ukivuma.
Mungu, mbona unaondoka? Naomba hela ya matumizi.
Nawahi kazini hapa unajua.
Unawahi kazini hujaniachia hela ya matumizi?
Unajua mke wangu jana kazini hakukuwa sawa.
Unajua nini? Unajua nini? We mwanaume vipi? Kama ulikuwa uwezi, ni bora ungeniacha nyumbani, ningeolewa na mtu mwingine anayejua ni nini maana ya mke.
Hebu acha bwana kunisumbua, usiniletee mkosi wa asubuhi bwana.
Lakini nini, lakini Mungu, kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani sijui ni adhabu gani Mungu amenipa. Unachokijua ni kudai unyumba, matumizi mpaka twende ustawi wa jamii. Hivi mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali. Muone kwanza.
Hata upepo ukivuma na hata bahari ikichafuka, nitashika mkono wako kwa sababu wewe ni nyota yangu. Moyo wangu umechagua wewe, hakuna umbali wala muda utakaotutenganisha. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga wa jua usiokoma. Kila ndoto ninayoiona ni sura yako ikinitabasamu, na kila sauti moyoni mwangu ni
Jirani za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Salama kwema?
Kwema za kwako.
Nzuri. Jirani, nimesikia asubuhi unalalama. Vipi? Imekuwaje wewe na Shem? Jana usiku kakuzidishia kipimo nini?
Bora hata ingekuwa hivyo. Mimi mwenyewe ni bora tu mume. Jirani. Mtu mwenyewe kwa kweli najuta hata kuwa naye yule mwanaume. Kaniweka tu hapa kama vile mfungwa. Na leo kaondoka hajaniachia hata mia. Ndani hakuna chochote. Yaani sijui leo ninaishije. Yaani sielewi inakuwaje, sijui.
Makubwa. Kumbe shida ndo hiyo. Vumilie, labda jana mambo hayakwenda vizuri, leo akipata ataleta kipenzi.
Jirani, kuna wa kuvumilia, lakini sio huyu wa kwangu, huyu Roja. Yaani hakuna chochote.
Jirani, mimi mume wangu kanunua vitu vya jumla jumla, yaani ndani pamependeza. Ngoja nitakusaidia tu kwa leo. Mmeo akileta basi utanirudishia.
Asante sana rafiki yangu. Hadi nakuonea wivu mwenzangu jamani. Ulibahatisha.
Umeoa kila siku tunakutana gengeni, kulikoni ndugu yangu? Familia, asubuhi saa 1 tunakutana saa 2, saa 5 mpaka night. Shida iko wapi brother?
Mimi siwezi kumhangaikia mtu mwenye mikono miwili. Kama hawezi kutoka katafute hela, atajijua mwenyewe.
Oa mbraza, ni sahihi kwa kweli mabraza?
Hamna.
Hamna, semaje ndugu zangu?
Kaka Roja, nakwambia ukweli, usipokuwa makini wauni tutapita naye tena pisi lako lile. Hatari. Wewe kalia hapo.
Sasa utapitaje na mke wangu bro?
Blaza, ukizingua lazima tupite naye. Unazingua blaza. Tutapita naye kwa sababu gani wewe unazingua?
Yaani tutapita naye.
Ngoja jipanga ngoja jipanga.
Yaani wewe
Oh, nasikia huyu jamaa ashavuta jiko.
Jirani yangu huyo. Jana anatengeneza pesa zote. Akishafika nyumbani anampatia mke wake. Mimi ujinga sasa.
Haya, hiyo ameshamteka huyo. Ashakunywa dawa labda huyo.
Usicheke bwana blaza. Sasa kama amependana lazima amwekee ubavu wake.
Hiyo hapana hiyo.
Hapana hiyo.
Hiyo haipo hiyo. Wewe unaona mbali blaza.
Karibu jirani.
Asante.
Wewe huko ndani kwako ulikuwa unakimbizwa, mbona unahema namna hiyo?
Ndugu yangu, yani wewe acha tu. Yani hivi unavyoniona mpaka nahisi kizunguzungu. Yani tangu ile asubuhi sijaweka chochote tumboni mpaka dakika hii ndugu yangu. Yani ninasikia niko hovyo.
Tena? Yaani mpaka sasa hivi hujaivisha? Yaani mpaka hadi naishiwa na nguvu.
Jirani yangu. Yaani unavyoniona hapa mwenzio, sijapika chochote, ndani hakuna chochote. Mume tangu jana hajarudi, hajaonekana, hajapiga simu, sijui yuko wapi. Yani kwa kweli mimi nachoka. Yaani ndugu yangu, ninaomba tu nisaidie tena kwa mara nyingine, usinichoke. Saidie tu unga kidogo na dagaa na vimafuta kama vitakuwepo. Niende angalau nione kama nitapata chochote, lakini mume akirudi nitakurudishia.
Jamani, imebaki kidogo. Ngoja tu nikusaidie tu kwa leo, usije ukatufia tu rafiki yangu.
Nilikuwa na mdharau kuwa mume wake anachota maji. Ila angalia sasa, yeye ndo ananiweka mjini. Sasa huyu wa kwangu ni kama mume wa karatasi tu, hamna kitu. Kweli sisi ni wa kukosa unga hata mboga, yani hata kidogo. Kumbe wachota maji wana hela bwana.
Waifu. Waifu.
1 2 1 2.
Hivi humu ndani kuna panya au nini kinaendelea? Mbona vitu vinapungua sana namna hii? Yaani siku mbili tu. Mimi nitegemea vitu vinamaliza wiki, sasa naona yaani vitu vinapungua namna hii. Hapana. Hapa ngoja namsubiri mke wangu akija nimuulize vizuri. Hivi kwanza kaenda wapi?
Nikae sebuleni pale nimngojee kwanza. Sasa hapa hivi hapa maji leo nimepeleka leo, kesho asubuhi itabidi nianze na hapa kwenye site ndio nianze asubuhi mapema. Kwenye hii site hapa walisema nataka trip 3 za maji. Hapa kwa Kachori nitapeleka baada ya kumaliza hizi trip. Nikimaliza trip, nikapiga trip 3 nikapeleka na ile moja hapa. Ya, niko napata wateja wengine hapa. Nimechoka.
Kumbe umeshafika mume wangu. Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante mke wangu. Nilifika nikaona hakuna mtu. Nikawa nawaza wahuni wasije kuwa wameniibia mrembo wangu.
Ila mume wangu bana, mtu hawezi kuibiwa bana. Labda niamue mimi mwenyewe tu kujizima data.
Sawa bwana. Okay, lakini pia mke wangu, nimeangalia vitu nilivyonunua juzi. Yaani siku mbili ndo vimebaki hivyo tu? Au vingine mweka uvunguni?
Hapana mume wangu. Vimetumika vyote. Unahisi nimevipeleka wapi mume wangu? Zaidi ya kukupikia wewe tu kipenzi changu.
Sawa. Lakini nilipiga hesabu vitumike ndani ya siku 5. Lakini leo ni siku ya pili tu. Naona kama vinaisha. Au kuna kamchezo unanifanyia mke wangu. Hela nazitafuta kwa shida. Inabidi vitu uvitumie kwa bajeti.
Mume wangu, mbona unanifikiria vibaya kiasi hicho? Kama ni hivyo, ni bora usio unanunua vitu vya jumla.
Hapana mke wangu. Sikuwa na maana mbaya kusema hivyo. Sawa? Umenielewa? Sawa? Tabasamu basi kidogo. Hivyo bana, eh? Safi. Wow, kipenzi.
Moyo wangu umechagua wewe, hakuna umbali wala muda utakaotutenganisha. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga wa jua usiokoma.
Vipi rafiki yangu, unajua sijakuzoea hivi? Kulikoni? Au umeshagombana na shemeji?
Ase mdogo wangu, kwa sasa wewe uweze ukaelewa. Ila siku ukiwa na familia utaelewa nini nakimaanisha hapo. Yaani pesa inatumika mpaka nachanganyikiwa. Na hapo tuko wawili tu. Yaani mimi na shemeji yako. Sasa ninawaza siku familia ikiongezeka nitaweza kweli kwa mudu na kazi yangu ya kuchota maji.
Brother, kwa nini usiweze?
Yaani nimefanya maemezi ya jumla juzi tu, na nilitegemea hayo maemezi yakae wiki nzima. Sasa ndani ya siku 3 tu eti vimeisha. Yaani nawaza sasa hata sijui nifanyeje mpaka hapo, yani ndugu yangu.
Kama maisha ndo haya kwa sasa, rafiki yangu, mimi siwezi nikadhubutu nikaoa. Au mke wako atakuwa anauza, na kama hauzi atakuwa anawagawia marafiki zake, na kama sio hivyo anapeleka nyumbani kwao.
Hiyo hapana. Mke wangu ninamwamini, hawezi kufanya kitu bila kunishirikisha, na kama kuna jambo basi lazima ataniambia au lazima angeniambia.
Kaka, acha kuwa kipofu, chunguza, naamini ipo siku utagundua ukweli.
Ah we, mimi sina muda wa kumchunguza mke wangu, ninamwamini sana tu.
Sasa mtu mwenyewe hujaoa, hujui utamu wa ndoa, hujui matunzo ya familia. Unashauri nini sasa kwa mfano? Watu wengine bana, yani hawa ndio watakao wanachonganisha ndoa za watu hawa.
Hakuna umbali wala muda utakaotutenganisha. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga wa jua usiokoma. Kila ndoto ninayoiona ni sura yako ikinitabasamu, na kila
Karibu chakula rafiki yangu.
Asante.
Odi.
Karibu mume wangu.
Asante. Hapa lazima nifanye kitu, la sivyo haya maisha nitaishia kuwalisha watu wengine na mimi nitabaki tu kwenye dhiki.
moyo wangu umechagua wewe, na nitapaza sauti hadi mbingu zisikie. Upendo huu ni wa milele, kama mwanga hazizimiki kamwe. Moyo wangu umechagua wewe, na nitapaza sauti hadi mbingu zisikie. Upendo huu ni wa milele.
Wife, sasa mimi hapa ngoja nielekee kwenye majukumu, sawa? Baki salama. Sawa. Okay. Naweza kuondoka?
Sawa mume wangu. Nakutakia kazi njema uendako, Mungu akutangulie.
Asante mke wangu. Baki salama, sawa?
Na uende salama.
Asante. Au unanisindikiza kidogo?
Uwe makini huko lakini uendako huko kazini.
Usijali, sawa? Usijali mke wangu.
Usije ukawa una
Nimechelewa, lakini moyo wangu uko kwako, nakusubiri. Niko tayari kufanya kazi ili tuwe pamoja, tuishi kwa furaha. Nakupenda sana, usiniache.
Wewe shemeji, unapeleka wapi hivi vitu?
Samahani shemeji, nilimwomba mke wako anisaidie kwa sababu mume wangu hajaniachia chochote, kwa hiyo sikuwa na cha kupika, ila akirudi tu mimi nitavirudisha.
Yaani sasa ina maana mimi nalisha wanawake wawili? Ah.
Sasa majibu yangu nimeyapata. Acha haraka vitu. Muone.
Mume wangu, naomba unisamehe. Nikiwa hapa nyumbani, kwa mfano nikipata changamoto, hawa majirani ndo wao wa kwanza kunisaidia. Mume wangu, naomba unisamehe, haitojirudia tena. Mume wangu, nilishindwa kumnyima na wakati vitu anaviona. Hata kama angekuwa ni wewe mume wangu, ungefanyeje?
Sawa, lakini kwa nini kuja kuniambia ili tujue tunafanyaje? Eh? Mimi siwezi nikamlisha mke wa mtu mwingine. Wakati huo mimi ninahangaika, yeye mume wako yupo kule, anatengeneza fedha. Anakuwa starehe tu kule. Maana yake nini? Ni hivi, kama hauwezi kufuata masharti yangu hapa nyumbani kwangu hapa, ni bora tuondoke, nibaki tu mwenyewe. Umenielewa? Sitaki tena kusikia huo upumbavu. Yaani badala unisaidie kubajeti, nitafute, tupate fedha na wewe ute mke wa tajiri. Sasa ninaleta vitu, wewe unavichukua na vigawa. Ili sasa uendelee kuitwa mke maskini. Yaani wewe sijui ni jinga kabisa wewe.
Huruma yangu imeniponza. Nakuwa mgeni wa nani mimi? Nimevunja uaminifu kwa mume wangu. Nakuwa mgeni wa nani mimi?
Natamani nizirudishe siku nyuma ili niwe nawe. Napokuona mbali mimi roho inaniuma, naumia eh. Hata nikisikia mbali lako jina na wewe seka eh. Tafadhali mama, mimi nishajifunza, sitarudia eh. Usiende mbali na mimi, usiende mbali kabisa.
Nadhani umeenjoy na umejifunza pia.
Kama hujasubscribe ni muda wako sasa
wa kusubscribe, kulike na kushare,
ku turn on notification
ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu.